Tunapozungumzia mafuta kirahisi sana, tunazungumzia Roho Mtakatifu.
we are talking about Spirit. Anointing, it is enabling power.
Mafuta ni nguvu inayotuwezesha.
Ni nguvu ambayo inatuwezesha katika kufanya au kutekeleza jambo fulani ambalo Mungu anataka tulifanye.
It's the enabling power in doing or accomplishing something which God wants us to do.
That is the anointing.
Hayo ndio mafuta.
So kwa ufupi tu, mafuta au kupakwa mafuta ni kupewa uwezo, kupewa nguvu ya kukuwezesha kufanya jambo fulani.
In a short way, anointing of the anointed.
Kwa anointing ni nguvu, anointing is power. Anointing is power. The power of the Holy Spirit. That is the anointing. If you have received the Holy Spirit, you have received the anointing.
Umepokea mafuta.
Usisahau Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, utapokea nguvu akishawajilia nani?
Do not forget Acts chapter 1 verse 8. You shall receive the power and the Holy Spirit shall be upon.
Roho Mtakatifu. Umefika waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 20, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. You are anointed.
Mmepakwa mafuta.
Mstari wa 27 yanakaa wapi? Okay, turudi kwenye maandiko. Nani ambaye anakaa ndani yetu?
Who lives in us?
Warumi sura ya 8 mstari wa 11 inasemaje?
Romans 8, what does it say?
Ikiwa Roho wake yeye anayefanya nini? Anayekaa ndani yenu. Alafu kule waraka wa kwanza Yohana 2:27 inasema ikiwa mafuta yake yanakaa wapi? A Holy Spirit lives in you, the anointing is in you.
Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, mafuta yako ndani yako.
The source of anointing is Holy Spirit.
Chanzo cha mafuta ni Roho Mtakatifu.
Sahau Yesu aliporudi kutoka kwenye kusudio, akaomba chuo cha nabii Isaya, akafunua Roho wa Bwana juu yangu naye amenipaka mafuta.
Do not forget, when Jesus came back from fasting, he asked for the book of law, Prophet Isaiah.
When you have Holy Spirit, it means you are anointed already.
Unapokuwa na Roho Mtakatifu ina maana umepakwa mafuta tayari.
Sasa umepakwa mafuta kwa ajili ya nini?
You are anointed for what cause?
Mafuta ambayo umepakwa
The anointing which you are anointed
ni multipurpose mafuta.
is the multi-purpose anointing.
It is multipurpose anointing.
Ni mafuta ambayo yanafanya kazi mbalimbali.
Ni mafuta ambayo yanafanya kazi mbalimbali.
It's a multi-purpose anointing.
Moja ya kazi hizo ni kuhubiri. Mfano mimi ninapohubiri, nahubiri kwa sababu ya anointing iliyo ndani yangu.
One of the works is to preach. I preach because
Ninapoweka watu huru ni kwa sababu kuna anointing, kuna mafuta ya kuwaweka watu huru.
as I set people free, there's the anointing to set people free.
Pasipo mafuta kuwaweka watu huru haiwezekani.
Without anointing to set them free, it's impossible.
Pasipo mafuta kuwafungua watu haiwezekani.
Without the anointing to deliver people, it's impossible.
Pasipo mafuta ya kuhubiri huwezi kuhubiri.
Without the anointing to preach, you can't preach.
Wangapi mshawahi kusikia mtu anasema mimi nilikuwaga muoga kusimama mbele za watu na kuongea? Kwa naona aibu.
I could stand
Lakini nikashangaa tu ghafla tu baada ya kuwa anointed nasimama na preach.
and suddenly after being anointed, I can stand and preach.
Why? Kuna nguvu ambayo imeingia, ndio hao tunaita mafuta, ambayo ndio ambayo inamwezesha mtu kuweza kufanya nini?
There's power which has entered,
Kuhubiri.
which you call it anointing, which empowers the person to preach.
Maanake anaweza kufanya jambo ambalo mwanzo alikuwa hawezi kulifanya. The healing anointing.
Vile vile kwa uponyaji, kuna mafuta ya uponyaji.
Kuna mafuta kwa ajili ya mtu kumwombea mtu na mtu kupona.
There's anointing to pray for someone to be healed.
Sasa sio tu kupreach, sio tu kuombea, sio tu kuponya. No, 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 no. Anointing ziko za aina nyingi, na anointing hiyo uliyopokea unaweza ukaitumia katika eneo lolote lile ambalo unataka itumike, ikiwemo biashara, ikiwemo kazi, ikiwemo masomo. Usije ukadhani ya kwamba tunapokea mafuta kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Do not think that we receive anointing only for the work of God.
Kumbuka hata biashara ulionayo pia ni kazi ya Mungu.
Even the business you have is the work of God.
Ikiwa maandiko yanawarecognize viongozi wa serikali kwamba wao ni watumishi wa Mungu, maanake hata wewe unayefanya biashara katika lile eneo ambalo unafanyia biashara.
If the scripture recognizes,
Ni muhimu sana kuyajua hayo.
it is very important to know this.
Anointing is given for purpose.
Mafuta yanatolewa kwa sababu.
Yanatolewa kwa sababu. Kama tuko anointed, kama umepakwa mafuta, umepakwa mafuta kwa sababu, maanake kwa kusudi.
If you are anointed, you are anointed for a special purpose.
Inaweza ikawa ndani ya nyumba ya Mungu, inaweza ikawa nje ya nyumba ya Mungu.
It might be the house of God or outside
Nazungumzia kwenye shughuli zetu ambazo tunaendelea nazo za kila siku, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye masomo, kwenye mambo mengine, huko kote kunahitaji anointing.
daily activities.
Tuitumie anointing tulionayo.
All these places needed the anointing that we have.
Sijajua ni wangapi ambao wanatumia anointing walizonazo.
I don't know how many use the anointing that they have.
Mahali popote ambapo kuna anointing,
Anywhere where there's anointing, lolote linaweza likatokea.
anything can happen. Anything can happen. Why?
Lolote linaweza likatokea. Kwa nini?
Because of the anointing.
Kwa sababu ya mafuta.
Anointing ina kawaida ya kuvunja, ya kuharibu jambo lolote ambalo linaonekana kuwa kikwazo,
The anointing has the tendency of destroying anything which seems to be an obstacle.
kama mtu anajua.
If a person knows.
Sasa maandiko yanasema na nira itavunjwa kwa sababu ya nini?
And the yoke shall be broken because of the anointing.
Itavunjika kwa sababu ya mafuta. The yoke shall be broken because of an anointing.
Na nira itavunjika kwa sababu ya mafuta.
Kama kuna nira kwenye biashara yako alafu unayo mafuta, maanake unaweza ukayatumia mafuta ukaribu ile nira kwenye biashara, nira kwenye kazi, nira kwenye uchumba, nira kwenye ndoa, nira kwenye anointing.
If there's the yoke in your business and you have the anointing, You can use the anointing to break the yoke in your business, in your relationships.
Sasa ina levels,
Mafuta yana viwango.
yana viwango, mafuta yanatofautiana.
Anointing differs.
Hata hapa mlipo, kila mmoja ana level ya anointing,
Even where you are, everyone has the level of the anointing.
kila mmoja ana level ya, na kila mmoja ana operate, anafanya kazi kulingana na level ya mafuta alionayo.
Each one of you has the level of the anointing. Everyone operates according to the level of the anointing that you have.
Manake kama level yako ya mafuta iko chini, manake hatumika kwako level ya mafuta yako ikiwa juu, hata kutumika kwako kutakuwa juu.
If your level of anointing is low, you're actually very low. If your level of anointing is high, your ministration will be high.
Level ya mafuta yako ikiwa kati, hata utumishi wako pia utakuwa kati. Eneo lolote, iwe ni kwenye kazi ya Mungu katika namna ya kuhubiri, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye masomo, iwe ni eneo lolote lile,
Any area in the work of God, as in preaching, in the business, in work, in studies, any area,
operations unazozifanya zinategemea na kiwango cha mafuta ulionayo.
the operations that you do depends on the level of anointing that you have, even in the family.
Hata kwenye familia, tunapompokea Kristo,
When you receive Jesus Christ,
tunapobatizwa na Roho Mtakatifu, wote tunapokea the same level of anointing.
when you are baptized by the Holy Spirit, all of us receive the same level of anointing.
Same level of anointing. Ila baada ya pale kuna wengine inaongezeka na kuna wengine inashuka.
After then, some increases and some decreases
Mpaka sasa ndio yanafikia kama nini? Soda. Na kuna wengine wana mafuta lakini yako dormant.
until it becomes like a bottle lid. And some have, but they are dormant. Haifanyi kazi.
Kitu gani kinafanya mafuta yote?
What makes the anointing to be dormant?
Mafuta yasipotumika.
When the anointing is not used.
Kuna namna ambayo is a principle, ni kanuni.
Ni kanuni. It's a principle.
Kanuni hiyo inapotumika au kanuni hizo zinapotumika zinasababisha anointing kuongezeka, kujaa, kujaa.
When that principle is used, when they are used, they cause the anointing to increase, to be full and full.
Zipo kanuni.
They are principles.
Unajua the kingdom of God of this or the spiritual world, it is full of principle.
Ufalme wa Mungu au katika Mungu wa roho umejaa kanuni.
Yani upo tu katika namna ya kawaida kawaida,
It is just not mere like that.
au upo tu kusema I'm born again.
It is not just like nimezaliwa mara ya pili, hapana.
Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, anointing inataka nini?
The very first thing, what does anointing want?
Anointing inaita
Anointing needs space, nafasi.
there is no space
Kunapokuwa hakuna nafasi
for anointing to come in, the anointing cannot come.
ya mafuta kuingia ndani, mafuta hayawezi kuingia.
Nani wa kuitengeneza hiyo nafasi?
Who to create that space?
It's you.
Ni wewe.
The amount of anointing in you,
Kiwango cha mafuta ndani yako
it is determined by the space that you have created the anointing come.
kinaonekana katika namna nafasi ambayo umetengeneza kwa ajili ya mafuta kuja.
Mfano,
For example,
tunaposoma Wafalme wa Pili, fungua
when you read the book of 2 Kings,
Wafalme wa Pili sura ya 4 chap chap.
2 Kings chapter 4
Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, na unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwiwa alikuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
from verse 1,
Alikuwa anadaiwa kabla hajafa. Aliyekuwa anamdai akaja anataka watoto ili awafanye kuwa watumwa kwa sababu ya deni lake. Mstari wa pili, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Sema chupa ya mafuta. Sema tena chupa ya mafuta. Mstari wa tatu, akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Mstari wa sita, ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Sema mafuta yakakoma. Pale ambapo palikuwa hakuna tena chombo, nafasi ya kuweka tena mafuta, mafuta yakafanya nini?
where there's no more jar, the space to put the oil, and the oil stopped
Yakakoma. Maana mafuta yanahitaji nafasi. Sema mafuta yanahitaji nafasi.
Anointing needs space.
In you, in you, you have to create the space for the anointing to continue to flow.
Ndani yako, ndani yako lazima utengeneze nafasi kwa ajili ya mafuta kuendelea kuwepo.
Where there is no space,
Ambapo hakuna nafasi, mafuta yanakoma.
the anointing ceases. Mstari wa 7, go use the anointing you have to get money.
Nenda katumie mafuta uliokuwa nayo kupata fedha.
Hello?
Hello.
Nenda kayauze nini? Mafuta.
Go and sell your anointing.
It means when you have anointing, you use anointing to get what?
Unapokuwa na mafuta, unatumia mafuta kupata fedha.
Money. Where? In business.
Wapi? Kwenye biashara, kwenye kazi yako.
Where? In your work. Maana yake kuna namna ya exchange ambayo inafanyika.
There's the way of exchange which is made.
Trading.
Kubadilishana.
Nipe hiki nikupe. Hello? Maana yake when you have anointing, you can exchange with whatever that you want.
Unapokuwa na mafuta, unaweza kubadilisha na chochote unachotaka.
Utatumia mafuta ulionayo kubadilishana na kile ambacho unataka ukipate.
You use anointing that you have to exchange with what you want to get.
Wangapi wananielewa? Akamwambia nenda kauze mafuta hayo upate nini?
Go and sell the anointing for you to get money.
Fedha. Nenda wape mafuta, chukua nini?
Give them oil.
Fedha. You need prosperity.
Unahitaji mafanikio,
You need breakthrough.
unahitaji mpenyo,
You need fulfillment of what you desire.
unahitaji utimilifu wa kile unachohitaji.
Increase the level of your anointing. Lazima uongeze level ya mafuta ulionayo.
You must increase the level of anointing that you have.
Uongeze kiasi cha mafuta kilicho wapi?
You must increase the level of anointing in you.
Ndani yako. Hilo swala ni muhimu sana. Sasa how are we creating?
Kwa namna gani tunatengeneza?
Namna gani tunatengeneza sasa nafasi? Maandiko yanatuambia tunaposoma Luka sura ya 4.
The scripture tells us from the book of Luke chapter 4.
Okay? Luka sura ya 4. Abashia tu. Namshukuru sana Roho Mungu kwa ajili ya haya ambayo ameweza kufunua. Luka sura ya 4. Parasia duva. Eba hazu hidadia sharu akdehina monda. Gekarara bashikorodo. Luka sura ya 4. Raba hazikido dua shadube egadia. Jua Yesu Bwana. Unajua Yesu mambo mengi sana aliyazungumza katika namna ya quotes. Yani hivi ndipo ambapo Roho wa Mungu anakuwa anafunua zile quotes afu tunapata kujua kumbe hii kweli.
Now it is when the Spirit of God reveals the codes and we get to know.
Yesu alipotuambia kwamba imetupasa kuomba wakati wote pasipo kufanya nini?
When Jesus told us, we are supposed to pray all times, without ceasing.
Kukoma, kuchoka, kukata tamaa. Alisema tu hivyo, lakini hakutuambia kwa nini, nini kinatokea tunapofanya hivyo.
But he didn't tell us when we do that what will happen.
Bado Yesu huyo aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba pale ambapo alikuja mtu na mwanae alafu wakashindwa kumtoa yule pepo, akasema kama haya mwingine kama haya haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na
And still the same Jesus telling the disciples, ni kiwango
the amount of anointing
cha mafuta that will enable you to deliver people or not to deliver.
ambayo itakuwezesha wewe kuwafungua watu au kutokuwafungua watu. Unatengeneza vipi nafasi kwa anointing kuendelea kuflow, usikaukiwe na anointing kuendelea kujaa. Now look, Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alifanya nini? Maana yake alirudi kutoka Yordani akiwa amejaa Roho, maana yake akiwa amejaa anointing.
He returned from Jordan full of the Holy Spirit, while he's full of the anointing.
Alirudi kutoka Yordani akiwa amejaa anointing. Na ndio maana ukiendelea ukisoma mstari wa 18, anasema ya kwamba Roho Bwana yu juu, naye amefanya nini?
And that's why
Alienda kufanya nini? Alienda kufanya nini? Yesu akatuambia ombeni kwenye Luka sura ya 18. Basi akamwambia mfano wapasa kuomba wakati wote pasipo kukata tamaa, kwa sababu alijua kuomba ni njia ya kutengeneza nafasi kwa ajili ya anointing kuflow.
it tells us to pray from Luke 18. You ought to pray without ceasing, because he knew praying is the way of creating a space for the anointing to keep on flowing.
Unapoomba, the more you pray with consistency, pasipo kuacha, with consistency, ndiko ambako kunapelekea anointing ya Mungu, anointing ya Roho Mtakatifu kuendelea kuflow ndani yako na kuifanya kuwa active.
When you pray, unapoomba zaidi pasipo kuacha, it is what is the anointing of God, anointing of the Holy Spirit to keep on flowing in you.
Why we need to pray?
Kwa nini imetupasa kuomba?
We need to pray to keep the anointing and to increase the anointing.
Kutunza mafuta na kuyafanya mafuta yaendelee kufanya kazi.
Kuomba.
Praying.
Hilo la kwanza.
The first thing, fasting.
Kufunga. Jambo la pili, he fasted.
The second thing, alifunga.
Alikuwa anaomba kule akiwa amefunga siku 40 mchana na usiku.
He prayed while fasting 40 days and nights.
Siku 40.
40 days.
Kazi yake ni kuomba, kazi yake ni kutafakari neno.
His work is to pray.
His work is to meditate the word.
Maana yake njia ambazo zinakufanya wewe kutengeneza nafasi ya mafuta kuweza kuendelea ndani yako: kuomba, kufunga, kutafakari neno la Mungu with consistency.
The ways which make to create a space for the anointing to keep on flowing in you. Prayer, fasting, to meditate the word of God. Pasipo kuacha.
Sio unafanya leo, baada ya wiki umeacha.
Not doing today, after a week you have stated.
Unafanya siku mbili, baada ya siku kadhaa umeacha.
2 days, after certain days you have left.
No. Kwenye ulimwengu wa roho niliwaambia kilopita, kwenye ulimwengu wa roho kuna muda, kuna masaa ambayo yanakuwa counted.
In the spiritual realm, I told you, there are hours which are counted.
Mtu anapofanya kusudio au anapofanya jambo la kiungu kwa muda fulani, ndipo ambapo anaweza kuattain, anaweza kulipokea au anaweza kufungua lile jambo.
When a person does something godly in a certain time, he can receive that matter.
Consistency.
Pasipo kuacha.
Kwa nini alifunga siku 40? Na maana
Why did he fast for 40 days? It had a meaning.
ila sitawaeleza leo.
I will tell you today.
Kila ambacho unaona kilifanyika kwenye Biblia kina maana.
Whatever you saw done in the Bible had meaning.
Kuna namna siku 40 kuna namna ilikuwa inawakilisha.
40 days, there's a way it's represented.
Daniel siku 21 kuna namna ilikuwa inawakilisha.
Daniel 21 days, there's a way it's represented.
Paulo siku 3 kuna namna ilikuwa inawakilisha. Na Yesu alimejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho wa Mungu siku 40 nyikani akijali Rabashia Zuva. It is when you are full of the anointing you can be able to defeat even temptations.
Ni pale ambapo unakuwa umejaa mafuta, unaweza ukashinda hata majaribu.
Majaribu yanapokuja, adui anapokuwa analeta majaribu uweze kumdisobey Mungu,
Comes when the enemy brings temptations for you to disobey God,
kiasi cha mafuta kilichopo ndani yako ndicho ambacho kinaweza kukufanya kama.
the amount of anointing in you will make you overcome. Ushinde.
Kwa nini?
Why?
Mafuta ni nguvu, anointing is power.
Because anointing is power. Mafuta ni nguvu.
Lazima uombe, lazima upate muda wa siku nyingine unafunga, lazima upate muda wa kutafakari neno la Mungu.
You must pray. You must have time for the days for you to fast and to meditate on the word of God.
Anointing, kuna vitu ambavyo inapenda kuamba.
There are things anointing loves to abide with.
Jambo la kwanza ni haki. Sema haki.
The first thing is right.
Sema tena haki.
Right.
Anointing inapenda haki.
Anointing loves right.
Unaweza ukawa na anointing
You might have the anointing
alafu ukawa sio mwenye haki,
and not be a person of right.
sio mtenda haki.
Not a person who does right.
Maana yake
It means
ulifanya anointing ulionayo
you are making the anointing that you have
ndio kufanya kazi vile ambavyo maana kwa full anointed, lakini
to fail to work the way it's supposed to. There are people who are full anointed, but
matokeo ni madogo kuliko anointing uliyobeba.
the results are few compared to the anointing that they carry.
Tumefika Zaburi ya 45. Tumefika mstari wa 7, kuliko wenzako. Kwa nini? Kwa sababu umeipenda haki, umechukia dhuluma.
Because you have loved righteousness and hate wickedness.
Wewe ni mtu wa haki.
You are a person of righteousness.
Achana na haki ambayo unapewa, unahesabiwa wewe kwa imani pasipo matendo yako.
Live along the right that you are counted by faith without your acts.
Sasa hiyo haki ambayo yuko ndani yako uliyohesabiwa kwa imani tokanayo na neema, inapokuwa ndani unatakiwa uifanye idhihirike, toke nje.
The righteousness in you, which you counted by faith, which is the outcome of grace.
Sasa wewe ufanye haki kwa wengine.
When it's in you, you must make it manifest.
Hapa inazungumziwa haki, outflow of the righteousness that is in you.
We're speaking of the righteousness,
Una haki wewe, basi fanya haki kwa wengine.
that the righteousness one, then do right to others. You are counted righteousness, show it to others.
Umehesabiwa haki, haki ipo ndani yako, ionyeshe kwa wengine, watu waone kwamba wewe ni mtenda haki, watu waone wewe ni mwenye haki.
Let them see that you the anointing of joy.
Mafuta ya furaha kuliko wenza. Kwa nini?
Why? You have hated wickedness.
Umechukia dhuluma, upendi dhuluma, upendi ubaguzi, upendi unafiki, upendi majungu, upendi umbea, upendi kuwalaumu na kuwahukumu wengine. Unapenda haki.
You love righteousness.
Kwa sababu hiyo Mungu amekuongezea mafuta kuliko wenzako.
Because of that, God has
Niliwaambia kwamba levels anointing zinatofautiana, kila mmoja na level yake.
the levels of anointing differ. Each one has the level of their level of anointing.
Haziwi sawa, zinaweza zikawa sawa kama ikiwa juhudi zenu zinafanana.
They are not, they might be the same.
Mnafanana katika kuomba, kufunga, katika namna ya matendo ya haki ambayo mnayadhihirisha. Yes, level inaweza ikakaribiana au ikafanana. Vinginevyo level zinatofautiana.
Unless otherwise, levels differ.
Haya yote ni matokeo ya mafuta uliyopakwa.
These are the results of the anointing that you're anointed.
Mavazi yako yote yananukia.
All your robes are fragrant.
Maana yake mafuta yanaleta impact mpaka kwenye mavazi ulionayo.
The anointing brings impacts even to the robes that you hold.
Maana yake anazungumzia nini? When you are anointed, the anointing ina reflect mpaka kile ulicho nacho.
Unapopakwa mafuta, the anointing reflects even what you hold.
Kama kazi yako, biashara yako, chochote ulicho nacho, ndoa yako inakuwa affected with the anointing that you have.
If it's your work or your business, whatsoever you have, your marriage is affected na mafuta ambayo unayo.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 7. Atendaye haki yuna haki kama yeye Baba alivyo na haki.
Mtu asiwadanganye, asikudanganye mtu kwamba wewe unajua umeokoka, unaweza ukarelax tu usifanye chochote, hata ukikosea sawa. No, anointing inapenda haki.
Anointing loves righteous.
Kwenye haki ina flow kweli kweli. Sio unajihesabia wewe tu haki, unajiona wewe tu mwema.
Not only counting yourself righteous, that you're only good.
Wengine hata wakikosea kidogo, wewe kwa nini unakosea, utakuwa ukosei. Samueli wa kwanza 12:3 tumefika. Anayependa haki.
One who loves righteous.
Nani nimemdhulumu? Nani nimemwonea? Nimetoa punda wa nani au ng'ombe wa nani? Niliyefanyia yeye basi aje nimrudishie. Ndio maana alipenda haki, akatenda haki, ndio maana Mungu akamheshimisha.
And that's why he loves righteous. That's what God honored him.
Sio kama tumeelewa. Sio kama tunaelewa. Sasa ukichunguza hii, yeyote mwenye kupenda haki na kutenda haki, maanake mtu ambaye anaongozwa na upendo.
Anybody who loves righteous and act righteous is a person who is led by love.
Jambo la pili, anointing inaambatana na upendo.
Anointing abides with love.
Anointing inaambatana na upendo.
Anointing abides with love.
Love is the carrier of anointing.
Upendo unabeba mafuta.
Ni sawa sawa na the word of God is the carrier of faith.
It is the same as neno la Mungu lina.
Kama vile ambavyo neno la Mungu ndilo ambalo linabeba nini? Imani. Imani chanzo chake ni kusikia, kusikia uje kwa neno la nani?
Faith comes from hearing and hearing the word of Christ.
La Kristo. We need the word to increase our faith.
Tunahitaji neno kuongeza imani zetu.
We need love, the anointing to abide, to be carried on.
Tunahitaji upendo kwa mafuta kuendelea kuambatana na sisi.
Kwa love carries power.
Upendo unabeba nguvu.
Ndio maana anointing inapenda kuambatana na love.
That's why anointing loves to abide with love.
So you need manifestation of that power.
Unahitaji udhihirisho wa nguvu ile, ongeza upendo.
Increase love. Live love.
Ishi upendo, dhihirisha upendo.
Manifest love. Dhihirisha upendo. Kuwa mtu wa upendo. Onyesha upendo.
Be a person of love.
Love.
Upendo, upendo, upendo.
Love. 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 Maandiko yanasema upendo mwingi hufunika wingi wa dhambi. Maana ukiwa ni mtu wa upendo uliyejaa upendo, huoni dhambi kwa mwingine.
Love covers multitude of sins. If you're a person full of love, you don't see sin to others because it covers multitude of sins.
Upendo hufunika wingi wa dhambi. Maana kuna mtu anaweza akawa amekosea, wengine wakawa wanaona lile kosa kidogo, wakikwambia amefanya hivi, wewe unasema fanya kwa sababu una wingi wa upendo kiasi kwamba unafunika ile dhambi, unafunika ile kosa, huoni kosa mwingine.
One might go wrong,
Why? Love. Love. Na hata wewe mwenyewe pia ukiwa wingi wa upendo ndani yako, hata ukikosea, wapo watu watakudefend kwa sababu you are a man of love, you are a woman of love.
even yourself. If you're full of love in you, if you go wrong, the people will defend you. Kwa sababu ni mtu wa upendo.
Watu hawataona ile kosa lako, watauona upendo.
People won't see your mistake, they'll see love.
Hello? Hello? Hata ukikosea watu hawataona nini?
Even if you do a mistake,
Kosa, wataona nini? Upendo, kwa sababu most of the time you manifest love. Muda mwingi ni upendo ndio unadhihirika kwako. Muda mwingi ni upendo ndio unaonekana kwako. Hata kosa linapotokea, wengi wataendelea kuona upendo na sio nini? Sio kosa. Lakini kwa nini kosa ndio yanaonekana sana kwenye maisha yetu? Kwa sababu upendo uko chini, unashindwa kuyafunika yale. Sasa anointing inaambatana na nini?
mafuta abides with love.
Na upendo. Kwenye upendo, anointing ina flow kweli kweli.
Where there is love, anointing flows.
Ina flow kweli kweli. Desire ya kufanya jambo fulani
Shauku ya to do something,
chanzo kitakuwa ni upendo. Yaani utakachokifanya itakuwa kwa sababu itakuwa kimesukumwa na upendo.
the source will be love. What you'll do, because it's pushed by love.
Maandiko yanasema kwenye Mathayo sura 14 mstari 14, alipowaona makutano akawaonea huruma, akashuka akaenda akaponya wagonjwa wao. Nini ilipelekea anointing ya uponyaji yeye kutembea? Ilikuwa ni upendo. Wapo watu wengi wanaomba anointing, naomba anointing, naomba anointing, naomba anointing. Lakini okay, lengo la anointing hiyo ni nini? Ni sifa, watu wakuone una anointing, watu wakuone unaponya, watu wakuone unafufua watu, watu wakuone una prophesy, watu wakuone unafanya nini? Desire inatoka wapi? Oh.
Hello.
Lakini ikiwa chanzo ni upendo, upendo ndio ambao unaleta msukumo wa wewe kutaka anointing fulani manifest kwenye maisha yako.
If the source is love, love brings the push to want the certain anointing to manifest in your life.
Lazima anointing imanifest.
The anointing must manifest.
Lazima ita manifest. Kwa sababu chanzo chake ni upendo. Unataka imanifest kwa ajili ya kuwasaidia wengine, kwa ajili ya kuwaokoa wengine, kwa ajili ya kuwafanikisha wengine, kwa ajili, lazima ita manifest.
Because it's source love to help others, to save others, to prosper others.
Kwa sababu anointing inapenda upendo.
Because anointing love.